Lione na manywele yake.
Na hilo likaka lake limwizi.
Ah, kwanza kaka yake ile kipara nikilionaga.
Ila nataka kumuona kakaangu.
Nenda huko kwanza, toka hapa.
Ndio.
Lioni.
Ovyo.
Kwenda huko. Liona na manywele yake.
Angejionaga kwanza.
Na kilivyo jamani, kibaya.
Na huyo dadake huyo mweusi.
Kama mkaa juu.
Sasa ndugu yangu bwana, mimi katika harakati zangu bwana nikapita kule mtaa wa pili.
Ndio.
Na kuna demu moja anaitwa Lydia, sijui unampata.
Ah, Lydia. Ah, yule anakaa pale chini pale.
Eh, huyo.
Eh, anampata.
Sasa yule mtoto mimi bwana nimemuelewa.
Ndio.
Afu wewe si kipindi ulikuwa unakaa pale.
Eh, nilikuwa nakaa pale.
Eh, mtaa ule, si ndio?
Ndio.
Sasa hatuwezi kupata maelekezo na namba zake.
Ah, namba zake. Namba zake sema naweza nikakufusia, maana kuna jamaa wangu anakaa mitaa hiyo hiyo. Nikimcheki tunaweza tukaipata.
Sasa hapo utakuwa umetisha. Utakuwa umetisha sana dogo.
Basi poa mwana. Siwaze mwana.
Sasa
Majirani. Za asubuhi.
Salama.
Sasa ile tukio ambalo lilitokea jana, yani kwa kweli sikulipenda. Haiwezekani tumuogope mtu mmoja eti kisa ni muuni.
Umeanza kamdomo.
Tena we mwanaume ndio unakuniambia mimi eti nimeanza kamdomo. Bado tusaidizane hili tatizo. Tujue tunatatua vipi hapa yani. Unaniambia tumeanza kamdomo kweli?
Ah, mimi nilikuwa naongea tu lakini sio kwa ubaya.
Labda ndugu yangu wewe ulikuwa unataka kusaidiana vipi?
Niwaulize nyie wanaume.
Okay, sawa. Sisi leo tutalifanyia kazi.
Ndio.
Then tutajua tunafanya nini, si ndio?
Eh, tutalifanyia kazi afu tutajua tutafanya vipi.
Yaani kazini mpaka hapo.
Sawa. Nategemea.
Ah, hilo limeisha.
Maria.
Be dada.
Njoo.
Be dada.
Kaniletee chakula hotelini.
Sawa dada.
Usipoteze.
Liona na manywele yake.
Na hilo likaka lake limwizi.
Ah, kwanza kaka yake ile kipara nikilionaga.
Ila nataka kumuona kakaangu.
Nenda huko kwanza, toka hapa.
Ndio.
Lioni.
Ovyo.
Kwenda huko. Liona na manywele yake.
Angejionaga kwanza.
Na kilivyo jamani, kibaya.
Na huyo dadake huyo mweusi.
Kama mkaa juu.
Au umerudi? Maria, mambo.
Eh, poa.
Njoo chukua chakula.
Asante.
Ni dada, Mungu.
Sasa wewe.
Haujambo?
Salama, shikamoo.
Marhaba, namtafuta Nusu Kipala, unamfahamu?
Hey, Mungu wangu, Nusu Kipala?
Eh.
Kwani Nusu Kipala nini?
Nusu Kipala ni rafiki yangu.
Rafiki yako ni yenu ni kibaka, mwizi, jambazi na mtoto Nusu Kipala nini wewe? Elewe.
Baka, mwizi, nini na haeleweki, vyote vyake.
Vyote vyake, ndio.
Na kile kipara chake kimeshaota kwingine au bado?
Bado.
Bado. Sasa huyu Nusu Kipala namtafuta, inawezekana umfahamu. Unamfahamu kweli?
Namfahamu kila kitu.
Sasa huyu Nusu Kipala huyu nina shida naye, ngoja nikamtafuta alafu then nina shida naye sana, nitarudi. Vizuri. Asante.
Wavipi mwanangu hapo Elia?
Fresh.
Wapini hapo?
Furu alina vipi lakini mwanangu?
Shwari mwanangu, mishi zinaendaje mwanangu?
Fresh. Ah, mwanangu sikilizia basi ile jana ile zilikuwa Simba Day.
Eh.
Oh, ni kichizi basi watu wanaruka.
Acha msela.
Oh, Watu wanaruka mpaka tikitaka mle.
Ni noma.
Ushakuona hiyo?
Oh mwanangu.
Anajibenjua.
Ina maana chama ameshauri Simba?
Ish. Wewe wapi wewe?
Wewe bwana unakuwa mshamba mshamba wewe
Oa.
Vipi?
Oa.
Afa cha basi jana nikapiga bo. Oh, yaani mwanangu ile siku.
Vipi hapo Majita?
Oh, fresh kama
Sana kabisa. Vipi mwanangu hapo maelekezo yangu?
Kwa leo sina mwanangu, nivumilie, njoo juzi kati mwanangu mimi nitakugeshia.
Siku hizi umeanza kuchekesha eti.
Kwani mwanangu vipi?
Mwanangu alinitembezea viatu mwanangu kwa bei 25.
25.
Eh, nimeshampa 15, nimebakia 10 hapo mwanangu.
Kopa nini?
Sikia wewe mwambie toje majuzi kati hapo hivyo mtembezea usio.
Tuachane biashara za uchwala.
Afu msela, ukikosa unakuja pale home na kugeshia vipi, unakuja kumpa.
Kwa mwanangu nusu wewe. Nivumilie mwanangu, juzi kati mimi nitakugeshia mwanangu.
Mwanangu mbona unataka unikasirishe na wakati biashara nafanyaga vizuri?
Utakuja juzi kati tutakugeshia hapo.
Acha kuzingua. Wewe acha kuzingua, nafanya kazi ya hatari. Hicho kitu uzingatie ujue. Siku likiwaka hapa tutasambana. Mimi saa 10 naijia maelekezo yangu.
Lakini mwanangu nakuomba nielewe tu mwanangu, mimi nitakuletea juzi kati.
Oa, nimaliza saa 10 naijia maelekezo mimi.
Kwa mwanangu na wako vipi sasa?
Oa, usichanganye geography na maths wakati mmoja. Utakuja nikuletee mieusho hapo.
Mariam, hicho chakula nalokupa
Paka ujue.
Unadharau eh? Niambie chakula nalokupa.
Paka ujue.
Umeshaanza kuwa mroho eh? Unapepa chakula unakula eh? Niambie chakula nalokupa.
Ngoja nipeleke mzigo ndani nikurudie, mpumbafu mkubwa wewe. Naomba uniambie chakula nalokupa.
Nyumba inauma.
Eh, mbona unajibinya lile tumbo tumbo lako? Uloho wewe unaanza kukusokota.
Nauma.
Linauma tumbo, Mungu wangu. Si uniambie? Mariam, naona kupata chakula mdogo wangu. Majirani. Majirani jamani, msaidieni mdogo wangu jamani. Mdogo wangu.
Amefanyaje huyu?
Mimi nimeshangaa tu amedondoka chini, nimemkuta hapo anakula hicho chakula na kaka hayupo.
Mariam. Amefanyaje sasa na wewe useme?
Alikuwa anakula hicho chakula.
Nani kapata? Haya hapa maji umeenda kununua.
Hamna. Jamani mimi mdogo wangu nafanyaje?
Hebu fungua hapa.
Na kaka hata hayupo. Mariamu amka mdogo wangu.
Mariam, Mariam, hebu mbebe peleke ndani huko alale, apumzike.
Apumzike, mtu anaumwa jamani. Kaka hata hayupo. Kaka naumwa, kaka hayupo. Koma. We mdada, hauna namba ya kaka tumpigie Mariamu?
Yaani mimi ndo kaanza sina namba ya jirani yoyote. Hapo anaponiona mimi hapa.
Jamani nisaidie tu jamani kama unayo.
Mimi na tu namba ya kwangu tu, sina namba ya mtu mwingine.
Basi sawa.
Na hiki chakula peleka ndani.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Ndio unaletea lugha gani hizo?
Basi hamna shida, Mungu anahitaji umpe maisha yako.
Wewe jamaa vipi wewe? Yaani siku hizi unajikuta pasta wakati tumesoma kidato kimoja.
Najua haukuwa hivi toka tulivyokuwa tunasoma na CV yako.
Oe, mbona kama unachamba sana? Hebu elekea unakotaka kusema.
Basi nikuombe kitu kimoja, jinsi ulivyokuwa mwanzoni sio sasa jinsi ulivyo. Basi Mungu anahitaji umpe maisha yako ili aingie ndani mwako pamoja na wewe. Kabla ya kuja kusoma neno, basi naomba tuombe kwanza, halafu baadaye tutaendelea kujifunza neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya huyu kijana.